Pamoja na Bwana najitoa kwake, nyota ambayo ni neno itaniongoza hapa duniani. Mimi ni mgeni na hema langu Bwana karibia. Karibu, karibu Bwana, karibia. Natazama mbingu, naona mji, watumishi kwa hekima wananiongoza. Kisha huo mji nitapumzika na kushiriki pendo kuu kwenye nchi hiyo. Pendo kuu, pendo kuu kwenye nchi hiyo.
Let us pray.
Na tuombe.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Almighty God, our Heavenly Father,
Mwenyezi Baba wetu uliye mbinguni,
we come to you this morning hour with thanks and with praise.
twaja mbele zako asubuhi hii ya leo kwa shukurani na sifa.
We thank you because you've been watching over us during the week.
Tunakushukuru kwa maana umekuwa ukituangalia katika wiki.
We were exposed to much danger, but you did not allow us to fail.
Tulipitia hatari nyingi, lakini haukuruhusu tuweze kuanguka.
You provided for our sustenance,
Ulitupatia kile tunachohitaji katika maisha
and you have made it possible that this morning we can again look up to you.
na umetuwezesha mara nyingine asubuhi ya leo tuweze kukutazamia.
We are thankful for the protection and the provision.
Tunakushukuru kwa ulinzi na kutupatia mahitaji yetu.
We are also thankful that we are part of the family, the family of God.
Na tunakushukuru tena kwa kuwa katika baadhi ya jamii, jamii ya Mungu.
You have worked wonders in our lives.
Umetenda maajabu katika maisha yetu.
And this morning we gather once again by this means of transmission,
Na asubuhi ya leo tunakusanyika tena kupitia katika mtandao huu,
that together we can call upon your name
kwa pamoja tuweze kuliita jina lako
and ask you, please help us, Heavenly Father.
na kukuuliza uweze kutusaidia.
Heal those who are sick,
Waponye wale ambao ni wagonjwa,
comfort those who are suffering,
wafariji wale wanaoteseka,
and strengthen our faith.
na tutie nguvu katika imani yetu.
We also pray for our beloved in the beyond,
Na pia tunaombea wapendwa wetu walio katika milki za wafu,
that they can also benefit from this serving.
ili hata wao waweze kufaidika katika utumishi huu.
Let us be connected everywhere
Tuwezeshe tuweze kuunganika kila mahali
on this altar.
katika madhabahu haya.
For we pray this in the name of Jesus Christ.
Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
dear friends and all guests who are invited,
wapendwa marafiki na wageni wote walioalikwa,
I'm once again happy to come to you this morning
nina furaha kwa mara nyingine kuweza kuja kwenu asubuhi ya leo,
and that together we can be blessed by our Heavenly Father.
na kwa pamoja tuweze kubarikiwa na Baba wetu wa mbinguni.
And the Bible verse this morning comes out of the Gospel according to John chapter 15. We read verse 5.
Na somo letu asubuhi ya leo linatoka kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 15, tutasoma mstari wa 5.
It says,
Inasema,
I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing.
mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Please be seated and we can hear the choir.
Tafadhali tuweze kuketi na tunaweza kusikia waimbaji.
Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Whiter than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Have thine own way, Lord, have thine own way. All of my being, absolute sway. Fill with thy Spirit, till I shall see Christ only always living in me. Christ only always living in me.
Thank you.
Asanteni.
My dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
dear friends and invited guests,
wapendwa marafiki na wageni wote walioalikwa,
I'm happy to come to you again this morning
ninayo furaha kuweza kuja kwenu tena asubuhi ya leo
By these means that are electronic,
kupitia katika chombo hiki cha mitandao,
and that together, me and you, we can praise God,
ili kwa pamoja mimi na wewe tuweze kumsifu Mungu
and that we can also thank Him for sustaining our lives.
na vile vile tuweze kumshukuru kwa kutunza maisha yetu.
All of us have been exposed to much danger,
Wote tumeweza kupitia katika miali ya hatari kuu,
but our Heavenly Father has sustained us.
lakini Baba yetu wa mbinguni ameweza kutulinda.
We could have been consumed, but we are still alive.
Tungeweza kuwa tumekufa, lakini bado tuko hai.
So we have reason to thank God together,
Kwa hivyo tunayo sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa pamoja,
and we have reason also to praise Him.
na vile vile tunayo sababu ya kuweza kumsifu.
And today we have this Bible word out of the Gospel according to John.
Na leo tunalo hili neno kutoka kwa Injili ya Yohana Mtakatifu,
These are words of the Lord Jesus.
na haya ni maneno ya Yesu Kristo.
He was speaking to his disciples.
Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake,
And he says to them here, I am the vine, you are the branches.
na anawaambia hapa kwamba mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
And these words apply to us because we are the disciples of Jesus for today.
Na haya maneno yanaelekezwa kwetu kwa maana sisi ndio wanafunzi wa Yesu Kristo kwa siku za leo.
And we can say that the Lord Jesus is speaking to us and saying to us, I am the vine and you are the branches.
Na tunaweza kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza na sisi akituambia kwamba yeye ndiye mzabibu nasi ndiyo matawi.
Then he goes ahead and says, He who abides in me and I in him bears much fruit.
Na anaendelea kusema kwamba akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
For without me, you can do nothing.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
We really don't know why Jesus said these words.
Hatujui ni kwa sababu gani Yesu aliweza kusema haya maneno.
That it's possible that some of the disciples were saying in their hearts,
Inawezekana kuwa baadhi ya wanafunzi wake walikuwa wananena mioyoni mwao
we are the pillars of this work.
kwamba sisi ndio nguzo ya hii kazi.
Well, we don't know.
Hatujui.
But Jesus had this tendency of answering even the questions that are not spoken.
Lakini Yesu Kristo alikuwa na hii tabia ya kujibu hata yale maswali ambayo yako yanaulizwa.
Because he could read the hearts of men and he could just respond to what is in there.
Kwa sababu angeweza kusoma mawazo yaliyo mioyoni ya watu na kuweza kuyajibu.
So he might have seen something in their hearts.
Pengine aliweza kuona kitu ndani ya mioyo yao.
That's possible. Some thought in this way,
Pengine inawezekana kuwa wengine walifikiria kwa njia hii
that we are the pillars of this work.
kwamba sisi ndio nguzo ya hii kazi.
And so Jesus must have thought it's better just to put things in the right perspective.
Na hivyo Yesu Kristo akaona ni vyema kuweza kuweka kila kitu katika mahali yake.
And so he began to explain to them that he is the one who is the vine,
Na akaweza kuanza kuelezea kwamba yeye ndiye mzabibu
and the disciples are branches,
na kwamba wanafunzi ni matawi,
that they are only able to produce what he gives to them.
kwamba wanaweza kuzaa kile ambacho anawapatia.
When I was preparing for this divine service,
Wakati nilikuwa najiandaa kwa ajili ya ibada hii,
I had a look at chapter 12,
niliweza kuangalia mlango wa 12
and I saw an interesting story there.
na nikaona hadithi inayopendeza pale.
The Lord Jesus had visited the family in Bethany.
Bwana Yesu Kristo alikuwa ametembelea familia kule Bethania.
That's where Mary, Martha, and the brother Lazarus were staying.
Hapo ndio pale Mariamu, Martha na Lazaro walikuwa wakiishi.
And while they were having this fellowship together,
Na walipokuwa katika ushirika wa pamoja,
it was an evening and they were to have dinner together.
Ilikuwa ni jioni na walikuwa wawe na chakula cha jioni pamoja.
Something interesting happened.
Kitu cha ajabu kilitendeka.
The Bible says that Mary came out with a very expensive perfume.
Inasema kwamba Mariamu aliweza kuja na manukato ya dhamana kubwa,
He opened it and poured it on Jesus' feet.
na akafungua na akaweza kumwagia miguu ya Yesu Kristo.
And the whole house was filled with this perfume.
Na nyumba yote ikajaa ile harufu ya ile manukato.
This expensive perfume filled the house.
Haya manukato ya dhamana kuu yalijaa nyumba yote.
And this act by Mary disturbed the disciples of Jesus.
Na hiki kitendo cha Mariamu kiliweza kusumbua akili za wanafunzi,
And especially the treasurer was Judas.
na hasa yule mweka hazina Yuda,
And he couldn't keep quiet.
na angeweza kunyamaza,
He spoke and said what was in his heart.
na akazungumza na akanena yale yaliyokuwa moyoni mwake,
He said, "Oh, poor, this is really a waste.
na akasema ai, kwamba hii ni kuharibu.
This perfume could have been sold,
Haya manukato yangeweza kuuzwa
and the money we could have used to help the poor."
na pesa itumike kuwasaidia wale maskini.
Judas was very disappointed by this act.
Yuda aliweza kuwa ameghadhibishwa sana na ile kitendo.
And so this one incident tells us something,
Na hiki kitendo kinatuambia jambo
that the disciples of Jesus were not always in oneness with him.
kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuwa kila wakati katika umoja naye.
Sometimes their personal interests came in front through their words
Wakati mwingine yale matarajio yao kibinafsi yaliweza kuchukua kipaumbele.
or in their actions. Sometimes they acted out of personal interest.
Hata katika matendo yao wakati mwingine waliweza kutenda kulingana na yale matarajio yao.
They were not always in oneness with the Lord Jesus.
Hawakuwa kila wakati katika umoja na Bwana Yesu.
But the Lord loved his disciples.
Lakini Bwana aliwapenda wanafunzi wake.
He was always teaching them,
Alikuwa kila wakati wakiwafundisha,
sometimes using parables,
wakati mwingine akitumia mafumbo,
sometimes making direct interventions.
hata wakati mwingine akiingilia katikati moja kwa moja.
And so when we see this statement,
Na kwa hivyo tunavyoona haya maneno,
we know there's something behind this statement
tunajua kwamba lazima kulikuwa na kitu kilichosababisha yeye anene haya maneno kwa wanafunzi
for the disciples and for the disciples also today.
na kwa wanafunzi wa siku za leo.
Jesus wanted them to know
Yesu Kristo aliwataka wajue
the relationship that exists between him and them.
ule uhusiano uliopo katikati yake na wao
It was a relationship of dependency.
ni ule uhusiano wa kutegemeana.
He said, you can do nothing on your own
Alisema kwamba hamwezi kufanya lolote mkiwa peke yenu
if you are not with me.
kama hamuko katika umoja na mimi.
And if I'm not in you and you in me,
Kama mimi siyuko ndani yenu na nyinyi hamko ndani yangu, hamwezi kufanya lolote.
you can do nothing. And he wanted to make this very clear to his disciples,
Na alitaka kuweka hili wazi kwa wanafunzi wake ili waweze kuelewa
to understand that their strength to survive and to continue comes from him.
kwamba nguvu yao na ule uwezo wa kuendelea unatoka kwake.
If they have fellowship with him, they'll survive and they will continue.
Kama wako na ushirika pamoja naye, wataweza kuishi na wataendelea.
Once that fellowship is broken, they have no more strength and they cannot survive.
Mara ule ushirika unapovunjwa, hawana nguvu ya kuendelea na hawawezi kushinda.
The devil sweeps them away within 1 second.
Yule mwovu ataweza kuwapeperusha mbali kwenye sekunde moja.
The Jesus wanted them also to know
Na Yesu alitaka wajue
that their ability to produce good works
kwamba ule uwezo wao kutenda kazi njema
comes from the one who sent them.
Inatoka kwa yeye aliyewatuma, Yesu Kristo.
Jesus Christ. He is the vine and they are the branches.
Yeye ni mzabibu na wao ni matawi.
And the fellowship that he has with them is the one that produces the good works that they are able to do.
Na ule ushirika walio nao naye ndio ule unasababisha ile kazi njema ambayo wanatenda.
Now this vine and branch relationship,
Na hii mzabibu na matawi, uhusiano wao
we can also find it in the book of Luke.
tunaweza kuupata kwenye Injili ya Luka Mtakatifu katika kifungu cha 10.
In chapter 10, we read about this relationship between Jesus and his disciples, this relationship of dependency.
Tunasoma kuhusu huu uhusiano wa Yesu Kristo na wanafunzi wake, ule uhusiano wa kutegemeana.
It says he sends out 72 disciples
Inasema kwamba aliwatuma wanafunzi 72
to go ahead of him into the cities
ili waweze kutangulia na kwenda mbele yake katika miji,
where he was to go later.
mahali ambapo angesafiri baadaye.
And wherever they went, they were very successful.
Na popote walipoenda walipata ushindi mkubwa.
So successful that at the end, when they came back,
Walifanikiwa pakubwa kwamba baadaye waliporudi
they were rejoicing.
walikuwa wamejawa na furaha.
They say to Jesus,
Wakamwambia Yesu,
it was great.
ilikuwa ni kazi ya ajabu.
Even demons were submitting to us in your name.
Hata pepo ziliweza kunyenyekea kwetu katika jina lako.
But Jesus, seeing that,
Na Yesu akiona hayo
he said something to them.
aliwaambia jambo:
Do not rejoice that the spirits are subject to you,
msiweze kufurahi kwa sababu pepo zinanyenyekea kwenu,
but rejoice because your name is written in heaven.
lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
In other words, rejoice that you have a connection to me.
Yaani katika maneno mengine kwamba furahini kwa sababu mmeunganishwa pamoja nami.
I'm the one who has sent you.
Mimi ndio nimewapeleka.
And as long as you do what I ask you to do, you will succeed.
Na mradi mtende yale ambayo nimewaambia mkatende, mtaweza kuwa washindi.
Wherever the disciples went, Jesus was with them, backing them up
Popote wanafunzi walipoenda, Yesu Kristo alikuwa nyuma yao
and giving them success in everything that they tried to do.
na kuwapatia ushindi katika jambo lolote walilojaribu kufanya.
They were branches of Jesus, of the vine.
Wao walikuwa matawi ya Yesu ya mzabibu.
And as long as they remained abiding in the vine and the vine abiding in them, they will be successful.
Na mradi walikuwa wadumu katika ule mzabibu, wangeweza kupata ushindi
A relationship of dependency to Jesus Christ.
na ule uhusiano wa kumtegemea Yesu Kristo.
But there were some also who tried
Na kuna wengine waliojaribu
to produce results in the name of Jesus without being connected to Jesus.
kule kutoa matokeo katika jina la Yesu Kristo bila kuunganishwa pamoja naye.
There is also an interesting story in the book of Acts, chapter 19.
Na kuna hadithi ambayo tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19.
It talks about the Apostle Paul and the way he was very successful in his mission.
Na inazungumzia Mtume Paulo vile alipata mafanikio makubwa katika kazi yake.
And there were others who saw how he was very successful and they thought that they now know the formula.
Na kuna wengine walipoona vile alikuwa amepata mafanikio na wakadhani kwamba wanajua ile njia.
The Bible mentions the sons of Sceva, the seven sons of Sceva.
Na Biblia inazungumzia wale watoto 7 wa Kefa.
The Sceva was one of the chief priests.
Kefa alikuwa mmoja wa wale makuhani wakuu.
And his sons saw what the Apostle Paul was doing.
Na watoto wake waliweza kuona kile Mtume Paulo alikuwa anafanya.
And said, so that is how you're getting it.
Na wakasema, hivyo ndivyo unafanya.
You only need to mention the name of the Lord Jesus
Na kile unahitaji tu ni kutaja jina la Bwana Yesu na unapata mafanikio.
and you will succeed. All the spirits will depart.
Na kuna mapepo yote yanatokomea.
So they began to mention the name of Jesus.
Na wakaanza kutaja jina la Yesu.
They spoke to some demons.
Na wakazungumza na mapepo fulani.
They said, in the name of the Lord Jesus,
Na wakawaambia kwamba katika jina la Bwana Yesu,
whom Paul preaches,
yule mtume Paulo anayehubiri, ondokeni.
leave. And they did not leave. The spirits did not leave.
Lakini yale mapepo hayakuondoka,
Because these were not branches.
kwa sababu haya hawakuwa matawi,
They were not connected to the true vine.
hawakuwa wameunganishwa na ule mzabibu wa kweli.
They were just copying what Paul was doing.
Walikuwa tu wanajilinganisha na kile mtume Paulo alikuwa anatenda, yeye akiwa mtawi la kweli.
A true branch. They were looking what the branch was doing and they thought that we can also do the same.
Walikuwa wanatazama kile tawi lilikuwa likitenda na wanafikiria kwamba wangeweza kufanya vivyo hivyo,
And the spirits did not listen to them.
lakini mapepo hayakuwasikiza.
They spoke back to them instead
Lakini yale mapepo yaliwaongelesha,
and asked them, oh, Jesus we know.
wakawaambia kwamba Yesu twamjua,
Paul we also know.
Paulo vile vile twamjua, lakini nyinyi ni akina nani?
But who are you? You are not branches.
Nyinyi si matawi.
The branches are the only ones that can produce.
Matawi peke yake ndiyo yanaweza kuzaa
The branches of the true vine.
matawi ya mzabibu wa kweli.
So Jesus wants to make it very clear to his disciples before he is taken away
Na kwamba Yesu Kristo anataka kuweka wazi kwa wanafunzi wake kabla ya kuondolewa
that they'll be dependent on him in everything.
kwamba watakuwa wakimtegemea katika kila jambo.
And if you read further, you see he says
Na unapoendelea kusoma pale utaona anasema
that you did not choose me, I chose you.
kwamba hamkunichagua mimi, niliwachagua.
You see, he's making things very clear and the reason why they were chosen to produce fruit.
Na anaweka kila kitu kiwe wazi, na ni sababu kwa nini walichaguliwa ili waweze kuzaa matunda, wazae matunda ya upendo,
The fruit of love. To make the love of God perceptible by the people on this world.
kufanya upendo wa Mungu uweze kupokelewa na watu wa dunia hii.
Brothers and sisters, so what does it mean to abide in Jesus and Jesus in you?
Wapendwa kina kaka na dada, inamaanisha nini kukaa ndani ya Yesu na Yesu kukaa ndani yetu?
Number one
Jambo la kwanza
is to act according to his teachings at all times.
ni kutenda kulingana na mafundisho yake kila wakati.
What does Jesus teach?
Yesu Kristo anatufundisha nini?
He teaches that we must be born again.
Anafundisha kwamba ni lazima tuzaliwe mara ya pili.
We must be born of water and the Spirit,
Lazima tuzaliwe kwa maji na kwa njia ya Roho,
and eat his flesh and drink his blood.
na kula mwili wake na kunywa damu yake.
If you are acting according to the teaching of Jesus at all times,
Kama unatenda kulingana na mafunzo ya Yesu Kristo kila wakati,
then you are abiding in him and he is abiding in you.
hapo unakaa ndani yake naye anakaa ndani yako,
And you can produce the fruit of love, the love of God. You can make it visible.
na wewe unaweza kuzaa tunda la upendo wa Mungu na kulifanya lionekane.
Secondly,
Jambo la pili,
one has to keep his commandments.
mmoja lazima aweke atunze zile amri zake.
The commandments of Jesus are known.
Amri za Yesu zinajulikana.
First one, love the Lord your God with all your heart, with all your soul,
Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako na akili yako yote,
with all your mind. Love your neighbor as yourself.
na mpende jirani yako kama vile unavyojipenda.
And then he added another one. He said, this is a new one.
Na akaongeza ingine na akasema, hii ni mpya,
Love one another the way I have loved you.
mpendane nyinyi kwa nyinyi vile nilivyowapenda.
If you do that, then the others will see that you are true disciples of Jesus.
Na tukifanya hivyo, wale wengine wataona kwamba nyinyi ni wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo,
When you love one another the way he has loved you.
wakati mnapopendana nyinyi kwa nyinyi vile alivyowapenda.
Those who keep the commandments of Jesus,
Wale wanaotii sheria ya Yesu Kristo
they can produce the fruit of love of God.
wanaweza kuzaa tunda la upendo wa Mungu,
And everybody will notice that these ones are different.
na kila mtu ataweza kuona kwamba hawa si wa kawaida.
Then the third one,
Na ya tatu,
always seeking intimate fellowship through prayer with Jesus.
kila wakati kutafuta kuwa karibu na ushirika na Yesu Kristo kupitia kwa maombi.
That's abiding in Jesus
Hiyo ni kukaa ndani ya Yesu
and Him in you. When you talk to Him in prayer,
na yeye ndani yako, wakati unapozungumza naye kwa maombi,
tell Him what you are going through,
ukimwambia yale unayoyapitia
ask Him to intervene in your life situations,
na kumuomba aweze kuingilia kati katika hali yako ya maisha,
and then He gives you some experiences of faith.
na yeye anakupatia ile matarajio ya imani.
That gives you joy.
Yeye anakupatia furaha,
And everybody can notice that this person is having a relationship with Jesus.
na kila mtu anaweza kuona kwamba huyu mtu anao uhusiano na Yesu.
He abides in him and Jesus abides in him.
Yeye anakaa ndani ya Yesu na Yesu yuakaa ndani yake.
Those who abide in Jesus and Jesus abides in them,
Wale wanaokaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yao,
they produce the fruit of love
wao wanazaa tunda la upendo,
because God is with them.
kwa sababu Mungu yuko pamoja nao.
And you can notice them.
Na unaweza kuwatambua
Wherever they are, you'll notice them
popote walipo, utaweza kuwatambua
because they will always be wanting to help those in need.
kwa sababu kila wakati watakuwa wakitaka kuwasaidia wale wanao mahitaji.
You'll notice that they don't envy other people.
Utaona kwamba wao hawana wivu kwa wale wengine.
They don't boast about their achievements.
Wao hajivunii yale mafanikio yao.
They are not rude.
Wao si watu ambao ni wakali.
They endure suffering
Wao wanavumilia mateso kwa uvumilivu
with patience, and they are not easily provoked.
na hawakasiriki kwa haraka.
These are true disciples of Jesus.
Hawa ni wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Wherever they are, they bring the love of God in that place.
Popote walipo wanaleta upendo wa Mungu mahali hapo,
And people can perceive the love of God here on earth.
na watu wanaweza kuhisi upendo wa Mungu hapa duniani,
These ones will rule with Jesus
na hao watatawala na Yesu
when he comes in his kingdom.
atakaporudi katika ufalme wake.
And they will dwell with Jesus and God the Father
Na wataweza kuishi na Yesu na Mungu Baba
in the new creation.
katika uumbaji mpya.
Brothers and sisters, let's abide in Jesus.
Wapendwa kina kaka na dada, hebu tudumu ndani ya Yesu.
We are the disciples of today,
Sisi ndio wanafunzi wa siku za leo,
and let him also abide in us.
na tumwache naye pia akae ndani yetu,
Allow the world to experience the love of God through us,
na turuhusu ulimwengu uweze kuhisi upendo wa Mungu kupitia kwetu,
and we shall reach the goal of our faith.
na hapo tutaweza kufikia lengo la imani yetu.
Amen. My dear brothers and sisters,
Wapendwa kina kaka na dada,
we have heard the word that the Lord wants us to hear today,
tumesikia neno ambalo Bwana anataka tulisikie siku ya leo,
that we are dependent on Jesus.
kwamba tunamtegemea Bwana Yesu.
Without fellowship with Jesus,
Bila kuwa na ushirika na Yesu,
we cannot withstand the powers of darkness.
hatuwezi kuzishinda zile nguvu za giza.
We cannot continue in our faith if we are not in fellowship with Jesus.
Hatuwezi kuendelea katika imani yetu ikiwa tuko na ushirika na Yesu Kristo.
Jesus forgives us our sins.
Yesu anatusamehe dhambi zetu.
He takes away a big burden from our life
Anatuondolea mzigo mkubwa katika maisha yetu,
and enables us to walk in confidence.
na anatuwezesha tuweze kutembea kwa ujasiri.
Jesus prepares us for the future.
Yesu Kristo anatuandaa kwa ajili ya mustakabali wa kesho kupitia kwa ushirika mtakatifu.
Through Holy Communion, He comes to us
Anakuja kwetu
and strengthens us,
na anatutia nguvu.
that even though we go through tough times, we still can continue moving.
Hata kama tunapitia nyakati ngumu, bado tunaweza kuendelea.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
the Lord Jesus wants to forgive us our sins.
Bwana Yesu anataka kutusamehe dhambi zetu.
And he wants to give us that strength.
Na anataka kutupatia hiyo nguvu.
Let us open our hearts to him.
Tufungue mioyo yetu kwake
and repent of our sins.
Na tuweze kutubu dhambi zetu.
Decide to make a change.
Na tufanye uamuzi wa kubadilika.
It is possible that we have been saying in our hearts, we are the pillars of this work.
Inawezekana kwamba tumekuwa tukisema katika mioyo yetu kwamba sisi ndio nguzo ya kazi hii.
We can do it on our own.
Kwamba tunaweza kuifanya kwa nguvu zetu.
But the Lord has reminded us
Lakini Bwana ametukumbusha kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi
that he is the vine and we are the branches who are dependent on him to do good works.
ambao tunamtegemea ili kufanya kazi njema.
We can repent if we have been on the wrong side.
Tunaweza kutubu kama tumekuwa upande mbaya.
We can tell him, I think I got it wrong there.
Na kumwambia kwamba nafikiri hapa niliweza kuelewa vibaya.
Help me to go forward in the right way.
Niwasaidie niweze kuendelea katika njia inayofaa.
That is repentance.
Hiyo ndiyo toba.
And then it doesn't end there.
Lakini haishii pale.
He fills us with the strength in Holy Communion.
Na anatutia nguvu kupitia ushirika mtakatifu.
And enables us to go forward in power.
Ile ambayo inatusaidia tuweze kwenda mbele kwa nguvu.
And not be able to fail again.
Ili tusiweze kuanguka tena.
So in preparation for the forgiveness of sins,
Kwa hivyo kwa kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi,
we are going to sing together the hymn of repentance.
Tutaweza kuimba pamoja wimbo wa toba.
We can now stand and pray the prayer which our Lord Jesus taught us.
Kwa hivyo tunaweza kusimama na kuomba sala ambayo Bwana wetu Yesu alitufundisha
in Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina. I proclaim unto you the glad tidings
Ninawatangazia habari njema
in the name of our Lord Jesus Christ,
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the Son of the living God.
mwana wa Mungu aliye hai.
Your sins are forgiven,
Dhambi zenu zimesamehewa,
and the peace of the risen one
na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote.
abide with you. Amen.
Amen.
Dear Heavenly Father,
Baba mpendwa wa mbinguni,
we thank you for forgiving us our sins.
tunakushukuru kwa msamaha wa dhambi.
We thank you for your grace.
Tunakushukuru kwa neema yako.
We thank you for the sacrifice of Jesus Christ.
Tunakushukuru kwa dhabihu ya Yesu Kristo.
We thank you for the activity of the Holy Spirit.
Tunakushukuru kwa kazi ya Roho Mtakatifu,
We are being taught every day
kwamba tunafundishwa kila siku
on what is expected out of us as disciples of Jesus.
kwa kile ambacho kinahitajika kwetu kama wanafunzi wa Yesu.
Help us to keep that which the Holy Spirit teaches us
Tusaidie tuweze kutunza kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha
and to put it into practice.
na ili tuweze kuliweka katika matendo.
We thank you for the servants you've given us, Heavenly Father,
Asante kwa watumishi ambao umetupatia
and the teachings we receive through them.
na mafundisho ambayo tunapokea kupitia kwao.
Bless them.
Wabariki, bariki famili zao,
Bless their families. Bless the brothers and sisters who serve in the congregations
wabariki ndugu na dada wale ambao wanatumika kwenye makusanyiko katika njia tofauti.
in various ways. Enable them to know that you are always near
Wawezeshe kutambua kwamba uko karibu
and nothing escapes your sight.
na hakuna kitu ambacho kinapita jicho lako.
For we pray this in Jesus' name.
Tunaomba hili kwa jina la Yesu.
Amen. We can now close the divine service with a prayer.
Na tunaweza kufunga ibada yetu kwa maombi.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba wetu wa mbinguni,
Once again we come to you at this time,
mara nyingine twaja kwako wakati huu
giving you thanks and giving you praise.
tukikushukuru na kukusifu.
You have been speaking to us.
Umekuwa ukinena nasi,
We thank you for the teaching.
tunakushukuru kwa mafundisho yako.
Thank you for the fellowship we have had together with the brothers and sisters
Asante kwa ushirika ambao tumekuwa nao pamoja na ndugu na dada
who are connected to this transmission.
wale ambao wameunganika pamoja katika ibada hii ya kupeperusha.
Bless each and everyone who is connected here.
Bariki kila mmoja ambaye ameunganishwa hapa.
Heal, dear Father, those who are connected here and are sick.
Waponye wale ambao wameunganika hapa na ni wagonjwa.
Strengthen those who have become weak in their faith.
Watie nguvu wale ambao wamelemaa katika imani yao.
Allow them to know that you love them,
Wawezeshe kujua kwamba wewe unawapenda
that you are continuing to serve them even through these means.
na kwamba unaendelea na kuwatumikia kupitia kwa njia hii.
Heavenly Father, we also desire to see a change.
Baba yetu wa mbinguni, vile vile tunatamani kuona mabadiliko.
We desire to come together in the divine service.
Tunatamani kuja pamoja katika ibada takatifu.
Please make it possible
Tafadhali tuwezesha iwezekane kwetu
that this fellowship can happen once again.
kwamba ushirika huu unaweza kufanyika mara nyingine.
We know you did it in the past.
Najua kwamba ulitenda hilo hapo mbeleni
You can do it also now.
na sasa unaweza kufanya tena.
Open the church doors
Fungua milango ya kanisa
and allow your children to assemble once again.
na waruhusu watoto wako waweze kukusanyika tena.
We've brought you offerings.
Tulileta sadaka zetu.
Please accept these offerings
Tafadhali kubali sadaka zetu
and give blessings to your children.
na weka baraka kwa watoto wako.
Father, there's much we can ask from you,
Kuna mengi ambayo tunaweza kuuliza kutoka kwako,
but you already know every heart.
lakini unajua kila moyo,
Whatever is directed towards you,
kile ambacho kinakuelekea tunaunganisha kwa pamoja
we join together and pray, hear our prayer, dear Father,
na kuomba kwamba asikie maombi yetu Baba yetu wa mbinguni,
and answer according to your will.
na uweze kujibu kulingana na mapenzi yako.
For we pray this in Jesus' name.
Na tunaomba hili katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
and the love of God
na upendo wa Mungu
and the communion of the Holy Spirit
na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you all.
uwe nanyi nyote.
Amen.